Haya, mtazamaji, karibu tena, na kama unavyoona nishashika tayari gazeti langu ama nakala ya gazeti la The Standard, ambapo mwenzangu Rashid Mwamkondo, hujambo, karibu. Naona mwenyewe ushaketi yange tayari kutujuza ni yepi yaliyoko kwenye magazeti. Vipi?
Mimi nashukuru niko poa. Akuchi kwacha.
Rashid ya blush hapa. Yaani namuuliza kitu kidogo tu cha magazeti ya shamba.
Akuchi kwacha niko ngangari kinoma. So niona mwenyewe napakwa foundation. Alo.
Ala, ala. Utatueleza wewe wa jinsia gani manake ulipozungusha hayo macho.
Kamcha unachoma. Unachoma.
Naam, Rashid, naambiwa kwanza kipaza sauti chako kina shida kidogo. Kwa hivyo mtazamaji, niruhusu tu nipitie nakala hii ya The Standard ambayo ninayo, na kama unaona kumekuwa na hali ya wasiwasi kuhusu sukari iliyo kwenye maduka humu nchini kufuatia kile kisa kilichozungumzwa kuhusiana na sukari ambayo ilikuwa haijaruhusiwa kuwemo humu nchini mwaka 2018 na kisha baadaye ikanyamaziwa nyamaziwa hivi, alafu katibuka yale yaliyotibuka kwamba sukari hiyo haionekani ilipokuwa imefungiwa ikisubiri kufanyiwa maswala kadhaa, lakini ikaonekana haiko kwenye ile ghala ambalo ilikuwa imewekwa. Sasa swali linaibuka ni je, sukari hii ipo wapi? Je, imeingia kwenye maduka ama ni vipi? Wakenya wajue vipi? Sasa imesababisha kuondolewa tu kwa baadhi ya maafisa wa serikali ambao wanafanya kazi kwenye sekta hiyo na kwamba wataweza kuulizwa maswali na kueleza ni wapi sukari hiyo ilipokwenda. Kwa hivyo ndio taarifa iliyopewa kipaumbele kwenye gazeti la The Standard. Nikirushia macho tu pale kando gazeti pia la Daily Nation naona pia ni sawia na hiyo. Kichwa kilichokoleza wino hapo ni kuhusu Rogue Quartet in toxic sugar scam. Bila shaka ni kuhusiana tu na suala hilo la sukari. Vile vile kunayo taarifa hapa kuhusu mahakama ama kuhusu judiciary. Wanasema kwamba judiciary boss caught up in gold scam case. Mtazamaji, ni taarifa ambayo pia jana iliweza kugonga vichwa vya habari katika vyombo vya habari kadhaa. Kwa hivyo mtazamaji, unaweza kupata nakala hii ya The Standard kuweza kuona ni yepi yaliyoko zaidi. Kabla niingie ndani ya gazeti hili, wacha nimruhusu Rashid Mwamkondo naye atueleze ana nakala ipi ya gazeti na ni yepi ambayo yameweza kuangaziwa zaidi kwenye ukurasa wa kwanza ama kurasa ambazo zina taarifa nyingi zaidi.
Asante Kamcha, sijui kwa sasa sauti yangu iko fiti. Sasa kumaanisha yale yote tulizungumza, yani fundishia Kamcha.
Hakusikika yote, ampotelea hapa hapa ndani ya studio.
Paka ile blushing
Sihaba pia.
na vasectomy nsikika. Umeangusha kalamu basi.
Haya.
Mtazamaji, ninayo nakala ya The Star asubuhi ya leo na kichwa ambacho unakiangalia kwa sasa mtazamaji ni siasa. Do or die, state blocks Uhuru Bomas meeting. Jana Rais Uhuru Kenyatta wa nne ama rais mstaafu Uhuru Kenyatta ambaye ndiyo patron wa chama cha Jubilee, nasemekana kwamba alifungiwa katika ukumbi wa Bomas of Kenya ambapo kulikuwa kuwe na ile National Delegate Conference ya Jubilee. Ikasemekana kwamba ukumbi ule ulikuwa unatumika. Swali ni je, alichowafanyia wenzake pia yeye kinampata? Tafuta taarifa hiyo upate zaidi, tafuta gazeti hilo upate taarifa hiyo zaidi. Ukurasa wa 6, how President Ruto graft war style differ from Kenyatta's. Yani Rais William Ruto anavyokabiliana na ufisadi katika serikali yake chini ya mwaka mmoja ni tofauti na alivyokuwa akikabiliana rais wa nne wa taifa la Kenya. Sasa inasemekana kwamba Rais William Ruto popote ambapo ufisadi unasikika anatimua watu, na wa hivi punde mtazamaji ni wale maafisa takriban 26 ambao walikula kalamu kutokana na kuuzia Wakenya sukari ambayo muda wake wa matumizi uliisha, huku waziri wa afya Susan Nakhumicha akisema kwamba wengi wataenda nyumbani kwenye shirika la ukadiriaji bidhaa yani KEBS. Kamche Menza.
Taarifa hapa ya kuhusu kwenye ukurasa wa 6 kuhusiana na yale yaliyotukia kwenye bodi ya KEMSA. Lakini kumbuka kuna wafanyikazi kadhaa ambao waliruhusiwa kufanya kazi nyumbani baada ya kisa kama hiki kutukia mwaka 2020.
Kuhusiana nadhani na ile ama 21 pale wakati COVID ilipotokea humu nchini, kuhusiana na kule kupotea kwa baadhi tu ya vifaa na madawa yaliyokuwa yanahusika na matibabu ya COVID-19, na kuna wale ambao wafanyia kazi nyumbani baada ya kuonekana kwamba kunahitajika kufanya usafishaji pale ndani katika ule uongozi wa KEMSA. Sasa tunaona hapa kwamba waziri wa afya Susan Nakhumicha ameelezea wale wote ambao muda huo wote wamekuwa nyumbani waweze kufika kazini ili waweze kuendelea na kazi yao, baada ya kuonekana kwamba baadhi tu ya masuala ambayo yalikuwa yametibuka pale ndani yameweza kushughulikiwa ipasavyo. Kwa hivyo wale wote ambao walikuwa wanafanya kazi nyumbani, ambao ni wafanyakazi wa KEMSA, basi wamearifiwa kwamba waweze kurudi nyumbani, kurudi kazini,
Nasikia wameambiwa waingie by saa 2 asubuhi
Ijumaa hii ya leo, Ijumaa hii ya leo.
Sasa lakini Kamche, mtu anaingia vipi kazi siku ya Ijumaa?
Utajua hujui, nakwambia. Sasa hayo ndo mambo yanabadilika. Serikali mpya hiyo walisema.
Aha. Haya. Haya, kwenye gazeti la Daily Nation ukurasa wa mwisho kabisa mtazamaji, ni kwamba wale walimu ambao walistaafu kati ya mwaka 1998 hadi mwaka wa 2003 kuna jumla ya shilingi bilioni 22 ambapo serikali imezitenga itakuwa inawalipa. Mtazamaji, ni kufuatia ile kesi ambayo iliwasilishwa mahakamani mnamo tarehe 28 Oktoba mwaka 2008. Kwa hiyo hawa walimu ambao walistaafu miaka ile, sasa serikali imetenga jumla ya kiwango cha bilioni 16 ambapo walimu hawa wataweza kulipwa, na inasemekana kwamba ni walimu 23,478. Wakati huo tukisalia katika swala la elimu, ukurasa huu huu wa mwisho wa gazeti la Daily Nation, wabunge sasa waikosoa Wizara ya Elimu kutokana na jinsi mambo yalivyo katika shule ya upili ya wasichana ya Mukumu, ambapo wasichana hawa baada ya shule hii kufunguliwa upya bado wanaendelea kugonjeka kutokana na mkurupuko na wengi wanapelekwa hospitalini. Kwa haraka upesi, kabla ya kumpisha mwenzangu Kamche Menza, gazeti lili hili mtazamaji la Daily Nation ukurasa wa kwanza kuhusiana na masuala haya ya sukari, ambapo inasemekana kwamba kilo milioni 1 za sukari ambazo ni kati ya mfuko wa kilo 20 na 50 ambapo zililetwa humu nchini mwaka 2018 hazikuwa ama mifuko hii ilikuwa ni kama imeharibika. Sasa ilikuwa inastahiki kuweza kubadilishwa kuwa ethanol, lakini inasemekana kwamba ilivyotoka katika store za serikali ama maghala ya serikali na kufikia kwa wananchi haijulikani Kamche.
Mwamkondo, nimekusikia ukizungumzia taarifa moja kuhusu ule mchafuko ulioonekana kwenye chama cha Jubilee. Na tunafahamu kwamba kuna ile NDC ambayo ilikuwa imeandaliwa tarehe 22 ambayo ni Jumatatu ijayo nadhani. Lakini si unajua wamefungiwa nje ya Bomas. Na hapa naona kaimu mkurugenzi mkuu anaitwa Polycarp Hinga anasema kwamba wasiwe na wasiwasi kwamba wameweza kupata mahala pengine pa mkutano huo, na kwamba licha ya kwamba walikataza kuingia katika jumba ama ukumbi wa Bomas ambapo ndio walikuwa wameweka booking wenyewe kwamba wakafanya mkutano huko tarehe 22, basi wasiwe na wasiwasi manake wameweza kupata mahala kwengine kwa kuweza kufanya mkutano huo. Ni taarifa iliyoandikwa kwenye gazeti la The Standard, ukurasa ni wangapi? Ni wa 9 huu. Ukitaka mtazamaji unaweza kupata nakala hii uweze kusoma mengi zaidi. Bomas ilikuwa imewajuza kwamba ama usimamizi wa Bomas of Kenya ilikuwa imewajuza kwamba baadhi tu ya majumba ama vyumba ambavyo hutumika katika kufanya mikutano kama hii imeweza kuchukuliwa tayari na baadhi tu ya mashirika mengine ambayo yanafanya mazungumzo yao pale, na wakisema kwamba ule ukumbi mkubwa zaidi ambao wengi hutumia uko unataka kufanyiwa ukarabati fulani kuanzia tarehe 16 utakuwa kwa chini ya ukarabati, kwa hivyo hawatoweza kufanya mkutano wao pale, lakini wenyewe wamesema kwamba washapata mahala kwengine kwa kuweza kufanya mkutano huo. Mwamkondo.
Haya, nikiangalia gazeti la Daily Nation ukurasa wa pili na watatu, mtazamaji, wale watu ambao wanashughulika katika ufukuaji wa mili katika eneo la Shakahola sasa wanataka serikali angalau iwaongezee nini, iwaongezee pesa na vile vile pia ushauri, kwa sababu wengi wao wanasema kwamba usiku huwa hawalali, wanashtuka shtuka. Ni taarifa ambayo iko kwenye gazeti la Daily Nation ukurasa wa pili, mtazamaji. Ukurasa wa tatu, a blind prophet who raped two sister to cure their barrenness sasa amefikishwa mahakamani. Jacob Wekesa kwenye gazeti la Daily Nation ukurasa wa tatu, ana umri wa miaka 66. Jamaa inasemekana kwamba aliwabaka wasichana hawa wawili ati angalau Awatoe utasa. Haya, sisemi mengi.
Mimi nakwambia ukishangaya huku bado hujaona mengine. Hapa kuna taarifa kutoka kaunti ya Turkana ambapo 3 suspected thugs lynched by angry locals. Hapa raia wenyewe waliamua kuchukua sheria mikononi na kuwa hawa wa majambazi ama wanaodhaniwa kuwa ni majambazi. Wanasemekana kwamba usiku wa Jumatano majambazi hao ambao walijaribu kuvamia hoteli moja katika mji wa Lodwar, kaunti ya Turkana, walikuwa wamejihami kwa bunduki za AK47. Mwendo wa saa 3:30 walipojaribu kupiga risasi ama kufyatua risasi wakitaka hela kutoka kwa yule kashia, yule ambaye huweka pesa katika kama ni mkahawa ama kama ni katika mahali fulani penye biashara ile, lakini nasemekana kwamba hawakuweza kupata hiyo hela, manake baada tu ya kujaribu kutoroka wakavamiwa na watu na hawange wanusuru wala hawange waachilia ila kuwapatia adhabu yao ama kichapo chao walichokuwa wamewapangia.
Mtazamaji, sijui wewe una akaunti ngapi za banki? Ninavyojua Kamche ana moja tu. Lakini taarifa ambayo inaangazia kwenye gazeti la The Star ukurasa wa 9, 5 banks give Ezekiel's record. Inasemekana kwamba Bwana Ezekiel Odero ambaye ni mkuu wa kanisa maarufu kule Mombasa ama kule Kilifi, rekodi zake za banki akaunti zimetolewa na ni kwamba ana jumla ya akaunti 30, na hivi majuzi mahakama ilikataa ombi lake la kuweza kuzifungua akaunti zile. Alikuwa ametoa ombi kwamba angalau wazifungue, yataka tu milioni ngapi Kamche? Milioni 50 angalau walipe watoto fees, afanye nini na nini, lakini mambo ndo hayo. Tukiachana na taarifa hiyo, mkuu wa sheria sasa anasema rais katu hawezi kushtakiwa. Unajua Azimio alienda mahakamani kumshtaki rais baada ya rais kuunda jopo la kuweza kutathmini hali ya mashirika ya kidini humu nchini kufuatia tandabelua iliyotokea katika msitu wa Shakahola Menza.
Hapa kuna taarifa moja kwenye ukurasa wa 14 gazeti hili la The Standard ambao anazungumzia kuhusu ile shamba system. Kichwa kilichopewa taarifa hii ni kwamba state signals return to shamba system to improve forest cover. Mwampundo, sijui kama unafahamu hii shamba system ile ambayo ilikuwa inaruhusu wakulima hususan zile jamii ambazo zilikuwa zinaishi kando kando ama karibu tu na misitu kwamba waweze kupewa nafasi ya kufanya kama ni ukulima pale ndani, lakini mwisho wa kwisha wawe wanashughulikia ile miti ambayo imepandwa pale ndani. Sasa wawe shughuli kazi yao ni kushughulikia ile miti iliyopandwa pale ndani, lakini pia waweze kuweza na kupata nafasi ya kupanda vyakula pale kwenye zile sehemu. Na ni mfumo ambao ulikuwa umeachishwa hapo awali kutokana na baadhi tu ya changamoto ambazo zilikuwa zinashuhudiwa, lakini kwa sasa inasemekana kwamba itaweza kurudi na kwamba wakulima wataweza kuruhusiwa kuweza kupanda tu vyakula ama mbegu tu za vyakula ambavyo ni vile vyakula ambavyo vinaitwa kama subsistence crops, vile vyakula ambavyo tunatumia tu kula nyumbani, kwa mfano kama ni mboga tu za kawaida ama kama ni mahindi vile, baadhi tu ya vyakula vya aina hii. Lakini ilikuwa ni mfumo ambao ulikuwa umekatizwa kufuatia changamoto ambazo zilikuwa zinasemekana zinaletwa na mfumo huo kwa misitu. Mwamkono.
Aha. Kwenye gazeti la Daily Nation ukurasa wa 3, mtazamaji, magavana sasa watishia kusitisha shughuli za kaunti kote nchini kutokana na kile ambacho wanasema kwamba hawajapewa pesa za kuweza kufanikisha mambo mbalimbali. Na baraza la magavana wanakutana hii leo mtazamaji, alafu wataweza kutoa kauli yao ya mwisho ama uamuzi wao wa mwisho juu ya swala hili. Ni taarifa ambayo imeangaziwa kwenye gazeti la Daily Nation, na kuna taarifa moja mtazamaji ya kusikitisha hapa kwenye gazeti la The Star ukurasa wa 16 ambapo mwanamume mmoja mwenye umri wa miaka 61 aliaga dunia baada ya kuanguka kutoka juu ya ghorofa ya kanisa moja alipokuwa anasafisha eneo la California jijini Nairobi. Na vile vile pia mtazamaji, kuna taarifa nyingine hapa ambapo kuna mwanamke ambaye alimuua mumewe na hukumu ikatoka kwamba atafungwa jela miaka 35. Sasa aliweza kukata rufaa na hukumu hii imepunguzwa kutoka miaka 35 hadi miaka 30. Si ni hapo hapo tu Kamche.
Kuna kisa cha moto hapa kwenye shule moja katika eneo la Kiabonyoru.
Kiabonyoru, nataka nijue kama ni kaunti gani hii, lakini ni Migori, ni kaunti ya Migori. Fire razes school dormitory housing form 2 student at Kiabonyoru. Ni shule ambayo inasemekana kwamba imeweza kupata kisa cha mkasa wa moto na kuharibu mali ya wanafunzi 71, na imani wale wanafunzi ambao walikuwa wanatumia domu hii ama jumba hili la malazi katika shule hiyo. Nasemekana kwamba moto huo ulianza saa 2 wakati, na kulingana na mwalimu ambaye alikuwa shuleni wakati huo, wanafunzi walikuwa bado wako kwenye zile preps jioni jioni vile kabla twende kulala ama twende malazini, basi huwa tunafanya zile preps, na wanafunzi hao walikuwa bado wako katika kipindi hicho wakati moto huo ulipotibuka, na ni kwamba hakuna yeyote aliyeripotiwa kuwa na majeraha, lakini ni kisa tu ambacho wanafunzi wameweza kukosa malazi hayo, wanafunzi 71 katika shule hiyo kaunti ya Migori. Mumkono.
Vile vile pia mtazamaji, kwenye gazeti hili la The Star, ethnic imbalance in state jobs lands Ruto in trouble. Sasa wakosoaji wa rais wanasema kwamba kidogo anavyogawanya nafasi za kazi serikalini anaegemea upande fulani fulani, yani hayuko balance. Ni taarifa ambayo imeangaziwa kwenye gazeti hili la The Star kwenye kile kitengo cha siasa, mtazamaji. Na tukiachana na hayo mtazamaji, nikiangalia gazeti hili la Daily Nation kuna taarifa hapa ambapo vile vile pia imeangaziwa kwenye ukurasa wa 43 ni kuhusiana na spoti mtazamaji, ambapo Guardiola's masterpiece put Man City on the brink. Mtazamaji, ni kwamba klabu ya Manchester City ambao ndo mabingwa wa ligi kuu nchini Uingereza wameweka historia baada ya kufika kwenye fainali mara nyingine ya kombe la klabu bingwa barani Ulaya. Kumbuka misimu miwili iliyopita walifika kwenye fainali na waliweza kufungwa bao 1-0 na Chelsea, lakini sasa wamefuzu kwa fainali ambayo itachezwa tarehe 10 kule jijini Istanbul nchini Uturuki, ambapo watakuwa wanakabiliana na bingwa Inter Milan. Sijui mambo yatakuwa vipi mtazamaji. Kumbuka waliyafanya haya baada ya kumcharaza bingwa mtetezi Real Madrid magoli 4-0. Huyu Kamche sijui ajuana na mambo ya Real Madrid.
Sielewi, hata nataka kuambia vile umefika kwenye taarifa za michezo, wacha nikunje nakala yangu ya gazeti, maanake hata sijui kama nimweleze mtazamaji nini kuhusu michezo. Acha nikuachie uwanja huo uendelee kama una la ziada.
Na vile vile pia Kuna klabu ya Yanga kule nchini Tanzania Kamche, ambao vile vile pia imeweza kuandikisha historia. Sasa wacha leo nikuchanue Kamche. Kuna makombe matatu makubwa ulimwenguni. Kuna kombe la dunia, hilo gharama yake ama michuzi yake ni mingi. Alafu vile vile pia kuna kombe la klabu bingwa barani Ulaya. Hili kombe la klabu bingwa barani Ulaya ni zile ligi barani Ulaya, kwa hiyo huwa yategemea. Kuna mataifa ambapo anayemaliza namba 1, 2, 3, 4 ufuzu. Kuna mataifa mengine yachukuliwa timu mbili, na Afrika pia vile vile pia tuna kombe linaitwa CAF Champions League. Sasa CAF Champions League kwa mfano saizi ligi kuu nchini Kenya, sasa anayeongoza ni Tusker, anayefuata ni Gor Mahia. Endapo itaisha hivyo Tusker wawe juu, watafuzu kwa kombe la klabu bingwa barani Afrika. Alafu endapo Gor Mahia watamaliza katika nafasi ya pili, watafuzu kwenye kombe linajulikana kama CAF Confederation, yani kombe la mashirikisho, ambapo kule Ulaya ni sawa tunaita UEFA ndogo. Sasa jana juzi Yanga waliandikisha historia, timu ya Tanzania wameweza kufuzu kwa fainali ya la mashirikisho. Leo nimemwona jana nilimwona Rais wa Tanzania Bi Samia Suluhu Hassan akisema fainali Yanga watapelekwa na ndege ya serikali, alafu kila bao moja timu hii ikifunga watalipwa shilingi milioni 20, lakini za Tanzania.
Lakini pia si haba, ni hela.
Haya, mimi nishamaliza, sijui Kamche kuna la ziada magazetini ama tuendelee?
Naambiwa tuchukue mapumziko mafupi mtazamaji, lakini ndipo tunafunga kitengo ama sehemu hii ya kuweza kuzungumzia kuhusu magazeti ama kudurusu magazeti. Usiende mbali mtazamaji, twarudi muda si muda.